TV.
Ukisoma tena Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 27, nasema dini iliyo bora ni ipi? Dini iliyo bora ni kujali yatima, ni kujali wajane, ni kuwa na moyo safi usio na mawaa, ni kuwakumbuka katika mateso yao na kuwafariji.
Habari za leo. Kwa majina ninaitwa Elizabeth Kasimba, ni mama mlezi wa kituo cha Huruma Children's Home kipo Goba, karibu na zahanati. Tunamshukuru Mungu maana tangia kituo chetu kianze 2006 tulianzia Kimara Baruti na hatimaye tukapata mawazo ya kutafuta eneo tununue ili tuweze kujenga kukwepa gharama za kodi, na tulipata hili eneo la Goba tukajenga na kituo kikahamia rasmi Goba 2009 tarehe 2 mwezi wa pili. Tulianzisha hii huduma ya kulea watoto yatima tukiwa na wamishonari wawili, David Jones na Jesse Tingson, mmoja Mfilipino na mwingine Marekani. Na tulipohamia hapa Goba, mmoja huyu Jesse Tingson aliamua ku withdraw na kwenda kuendeleza huduma ya kupanda makanisa sehemu tofauti tofauti, na tukabaki na David Jones, lakini naye hakuchukua muda mrefu, kibali chake cha kuishi nchini kikaisha, ikabidi haondoke. Kituo kikakabidhiwa mikononi mwa mume wangu pamoja na mimi. Kwa hivyo tangia kipindi hicho sisi ndio tumekuwa walezi na tunaoendesha kituo hiki, na walitutafutia ufadhili ambao ni Go Project kutoka Marekani. Walikuwa wanatuma dola 800 kwa mwezi. Ilikuwa haitoshi, lakini tulikuwa na uhakika wa kuipata kila mwezi. Baadaye mahitaji ya watoto yaliongezeka na tukawapa taarifa na wakaongeza ikafika dola 1000. Wakaendelea kutuma kwa uaminifu na watoto wakaendelea kupata mahitaji yao. Na ilipofika mwaka 2016 mwezi wa 8 walitutumia email ya mwisho wakatuambia kwamba wana terminate support na hawataweza kuendelea kutusupport tena, wanataka kuelekea Lebanon kuhudumia wakimbizi. Tulichanganyikiwa, lakini Mungu ni mwaminifu. Mimi ni mwalimu na mume wangu ni mwalimu. Nilikuwa nafundisha shule za Green Acres Salasala na yeye alikuwa anafundisha Bright Hope Kunduchi. Tuliwaza kuanzisha shule hapa kituoni kwa ajili ya kutoa huduma kwa watoto wetu wa kituoni, lakini vile vile kuruhusu watoto wa kutoka nje majirani waweze kufika na kusoma. Na tulikuwa tunafanya hivyo kwa ajili ya mahitaji yetu. Lakini kumbe Mungu alikuwa anatuandaa akijua kwamba ndiyo itakayokuwa huduma ya kuendesha kituo hapa Huruma. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa nafasi hiyo, maana tulipopata hiyo taarifa tulichanganyikiwa na tuliwatumia email wale wote ambao tulianza nao huduma, na kila mmoja alisema uko haliko ana huduma zingine hawezi kuendelea kutusupport. So tulichanganyikiwa tukasema tutafanya nini, lakini tukakumbuka Biblia inasema alaaniwe amtegemeaye mwanadamu. Tuliangalia, tulinyanyua macho yetu tukaangalia juu, tukasema msaada wetu utatoka juu. Na tuliwaambia kwamba kituo hatutafunga kwa sababu walituambia tutafute watu wanaowahitaji watoto tuwarudishe sehemu tulikowatoa, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwetu. Na tuliwaza na tukasema tunaishi sasa maisha mapya, tunaanza kurasa mpya ya kuishi tukimtegemea Mungu peke yake. Kwa hivyo tulianza maisha tukawa tunamtumaini Mungu, tukawatumia email mwezi huo wa 8, tukawaambia tunashukuru, though imekuwa ni abruptly, lakini tunamshukuru Mungu pia kwa hilo, kwa kutusupport kwa kipindi chote. Na baadaye walitutumia email wakatuambia watatusupport mpaka mwisho wa mwaka 2016, lakini kuanzia 2017 mpaka leo tunaishi kwa neema ya Mungu. Na Mungu ni mwaminifu sana, hajatuacha, amekuwa pamoja nasi katika maisha yetu, katika maisha ya watoto. Ameonekana akiwa Mungu mwema. Watoto wengine tulioanza nao wakiwa wadogo zaidi ya 15 sasa hivi wamemaliza malezi na wanajitegemea kama vijana. Wamepata ajira, wengine wamejiajiri, wanafanya kazi zao na wanaendesha maisha yao. Tunamshukuru Mungu. Wapo kama vijana 8 wako vyuoni sasa hivi wanaendelea na masomo yao, na wengine bado wapo 28 ambao wapo kituoni makaoni, ambao wako msingi, shule za msingi, wako wengine wako sekondari na wengine wapo high school na wengine wapo nursery. Kwa hivyo Tunamshukuru Mungu kwa kweli, amekuwa ni Mungu mwema kwetu. Mwaka huu tarehe 1 mwezi wa kwanza tulikuwa tunashangilia na kushukuru na kusherekea miaka 5 tukiongozwa na Mungu pekee. Kwa hivyo amekuwa ni mfadhili wetu. Tukifungukiwa pale mpaka tunafikia wakati hatujui tunapika nini, tumekuwa tukimuomba Mungu tu. Lakini unashangaa, unawaza utoke ukatafute utakopa wapi. Lakini unashangaa unakutana na mtu anakuambia nilikuwa napita barabarani nikasikia naambiwa moyoni niingie dukani nifanye kitu. Hicho alichokibeba mikononi ndicho tunachohitaji tukaweze kupika. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu ametuhudumia na anatuhudumia kwa namna ya ajabu sana. Asanteni sana, karibuni sana Huruma. Tunamshukuru Mungu sasa hivi watoto wapo wanaendelea vizuri na tuna mahitaji mbalimbali. Ukihitaji kufika, sisi tuko Goba. Ukipita Goba Center, barabara ya kuelekea Mbezi, kuna zahanati, mkono wako ukitokea Mwenge, mkono wako wa kushoto kuna zahanati. Tuko pembeni jirani kabisa na zahanati. Karibuni sana. Mahitaji tulionayo, tunawaza kuanza shule ya msingi ili iweze kuendelea kutoa support kwa kituo chetu. Kwa hivyo tuna uhitaji wa kujenga madarasa, tuna uhitaji wa kukarabati majengo yetu, maana ni muda yanahitaji ukarabati. Lakini pia tunahitaji kumalizia jengo la wasichana ambayo tunahitaji tumalizie ili tuwahamishie wasichana na tuweze kupewa usajili wa kuanza primary. Kwa hivyo ni maombi yangu kama ndugu, jamaa na rafiki, popote pale ulipo unakaribishwa na tutashukuru kwa mchango wako wote. Vile vile watoto wanahitaji chakula, ukibarikiwa kupata chakula tutashukuru sana. Mahitaji ya shule, stationaries, tunapokea, latrines, vyovyote vile Mungu hatakavyo kubariki tunapokea kwa mikono miwili. Hacha Mungu wa mbinguni hawabariki sana na endelee kuonyeshea mvua ya baraka na muendelee kutuombea na sisi tunawaombea na Mungu hazidi kutubariki. Changamoto za malezi ni nyingi na tunamshukuru Mungu, hatuangalii sana changamoto zaidi ya baraka tunazozipata kuona mtoto aliyekuwa ni futureless akifikia future yake, mtoto aliyekuwa hajui ndoto yake ataitimiza vipi akifikia ndoto yake. Ni baraka kubwa sana. Siku zote hatutaki kuangalia makwazo tunayoyapata, changamoto nyingi, lakini tunaangalia baraka zilizo mbele kwa ajili ya watoto wetu. Changamoto ni nyingi, maana kila mtoto unaletewe kutoka ustawi wa jamii ana tabia mbalimbali na wanafika, tunajaribu kuwalea kama watoto wa baba mmoja na mama mmoja, na ili wote wakupu na waweze kukua pamoja ni changamoto kubwa sana. Lakini ni neema ya Mungu tu inayotuwezesha, na kila kukicha kumwomba Mungu atuongezee upendo zaidi ya jana. Bila upendo kwa kweli huwezi kufanya hii huduma. Tunamuomba Mungu na tunamshukuru Mungu kwa sababu tunajua ana sababu na ana makusudi na maisha ya kila mtoto anayefikishwa mikononi mwetu. Na ni maombi yetu kila mtoto aweze kufikia ndoto zake. Vile vile kuna changamoto za maji. Maji yamekuwa ni shida eneo hili. Tuna eneo kubwa tunaweza kupanda mboga mboga, lakini maji ni changamoto. Na tunamshukuru Mungu sasa hivi DAWASA wameleta maji, lakini yanatoka mara moja kwa wiki. Kwa hivyo mahitaji na matumizi ya maji ni mengi sana. Kwa siku tunatumia zaidi ya lita 1400 kwa siku moja. Kwa hivyo ni matumizi makubwa sana na ila tunaamini Mungu wetu bado ni mwaminifu na ana sababu ya kila jambo. Asanteni sana. Kwa mawasiliano unaweza kupiga simu 0713 351489. Nitarudia 0713 351489. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Kabla ya kumaliza, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya watoto wote wa kituo cha Huruma pamoja na walezi wote wa kituo cha Huruma na uongozi wote wa Huruma Children's Home. Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa mama mchungaji Joseph Mbunda ambaye amekuwa akitutembelea makaoni mara kwa mara, amekuwa ni sehemu ya familia yetu, na kupitia yeye tumeweza kumfahamu dada Irene kupitia Imani TV YouTube ambayo anaihudumia.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya dada Irene. Kwa kweli amefanyika ni baraka kubwa sana leo kwa watoto wetu. Wamefurahi sana, wamewaandalia chakula kizuri, wamecheza nao na wamefanya usafi, ni baraka kubwa kweli. Asanteni kwa wote mnaotazama Imani TV. Mungu hazidi kuwabariki na mzidi kujengwa na mama huyu shupavu ambaye ninamuita jembe la Yesu. Ninashukuru sana kwa maana yupo tayari kutumika wakati wowote. Irene, Mungu akubariki sana. Karibu sana, karibu tena na tena. Tunakupenda sana. Hongera kwa familia ya kiroho, hongera kwa familia ya kimwili. Mungu azidi kukujibu na kutimiza mahitaji ya moyo wako. Karibu sana na Mungu awabariki. Nitoe shukrani zetu za dhati kwa Imani TV ambao wametufanya leo hii tukafahamu Ebeneza TV. Asante sana, Mungu awabariki Ebeneza TV na uongozi wako wote. Mungu awabariki na tunawakaribisha tena na tena mahali hapa kituoni Huruma Children's Home. Karibuni, ni nyumbani kwetu, ni nyumbani kwenu. Mungu wa mbinguni hawabariki na awainue zaidi na zaidi. Asanteni sana. Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa zaidi ya niombavyo. Mungu wa mbinguni awabariki. Ni wimbo unanibariki sana.
Nakushukuru sana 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 sana, asante na Mungu akubariki. Siku nyingine tuungane pamoja wote kwa ajili ya matendo. Mungu wa mbinguni akubariki. Ebeneza TV channel yetu, Mungu aibariki. Penda ndugu mtazamaji, mimi ni Irene Abisalom. Naomba utembelee YouTube channel yangu, andika Imani TV mbele Irene. Imani TV Irene. Naomba subscribe yako, usubscribe. Ukishafanya hivyo, share kwenye magrupu mengine, share kwa marafiki, ndugu na jamaa. Mungu atakubariki sana. Namba zangu za mawasiliano 071362 110, 0713621110. Namba yangu ya Airtel 0692920592, 0692920592. Imani TV, ulipo nipo. Karibu YouTube channel, subscribe. Mungu wa mbinguni atakubariki.
St. Mary's International School iliyopo Foresti Mpya mkoani Mbeya. Sasa uandikishaji bado unaendelea kuanzia chekechea mpaka darasa la sita kwa mwaka wa masomo 2022. Shule yetu ni ya kutwa na bweni, chakula na usafiri vinapatikana. Ada zetu ni nafuu sana, unalipa kidogo kidogo kwa awamu. Ondoa shaka kuhusu taaluma yetu. Shule yetu imeshika nafasi ya 8 kati ya shule 80 katika halmashauri ya mkoa wa Mbeya na nafasi ya 17 kati ya shule 465 kimkoa. Pia imeshika nafasi ya 444 kati ya shule 11,909 kitaifa. Shule yetu inapatikana Forest Mpya karibu na kituo cha mabasi Kadege. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763873366 au 0753262651 au 0752227625 au 0768452555. Shule yetu imesajiliwa kwa namba MB 0101 mkwaju 7 mkwaju 006. Mlete mwanao St. Mary's International School kwa elimu bora.
Unaangalia Ebeneza TV.